Majina yangu naitwa Askofu Paul Mfinanga wa makanisa ya Shekinah Abba's Chosen Ministry. Kipekee namshukuru Mungu, tuko kwenye mkutano mkuu wa makanisa ya Shekinah ambako tumeita wachungaji wetu wote kutoka kila pande ya nchi hii, na tumekuja kuwafunda na kuwa na vikao vya mwaka wanapotoka mahali hapa, ili wanaporudi kwenye makanisa yao waweze kuendelea na huduma vizuri, lakini wakiwa wanajua vizuri kama sisi viongozi wao. Tumeona makanisa yakiendelea, tukiendelea kupanda nini ambacho tunaamini kwa mwaka ujao wa 2023. Kwa hicho ndicho ambacho kimetukusanya siku ya leo. Tuna takribani siku 4 za semina ya wachungaji pamoja na vikao makanisa mengi kwa wakati mmoja, lakini tumeona na makanisa yetu yakiendelea, watu wanajenga majengo mazuri ya kanisa, na tumeona watu wanavyojitoa, wachungaji wetu wanavyojitoa kwa nguvu zote katika kutimiza hii kauli mbiu ya mwaka huu kwamba ni mwaka wa kumiliki mambo makubwa. Lakini individual tumeona wachungaji wetu wakiwa wamebarikiwa, tumeona washirika wakiwa wamebarikiwa na mambo yalikuwa mazuri. Na nashukuru kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tuliweza kuunda kamati ya uchumi ndani ya kanisa na washirika wetu wamepata nafasi ya kufundishwa juu ya uchumi. Wengine wamekopa kwenye hii kamati ya uchumi, wameanzisha miradi mbalimbali. Kwa kweli ulikuwa ni mwaka mzuri sana. Lakini nataka tutarajie kwamba mwaka ujao ni mwaka tena ambao utakuwa ni tofauti sana, kwa sababu hapa tulipo tutakuwa na maendeleo, tutapiga hatua moja mbele, na tuna imani kabisa kwamba kutakuwa na maendeleo makubwa sana. Tunatarajia kuendelea kujenga makanisa yetu ya Tarime. Tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaweka majengo kule, makanisa ya Morogoro tutakuwa tunaweka majengo kule.
Naitwa Askofu Richard Remi Mamuya. Wenye biashara wafanye biashara kwa bidii, waangalie namna ya kuwekeza. Fursa ni nyingi, serikali yetu imezitengeneza. Wasomeshe watoto wao, na namna ya kuwasomesha lazima wajue wanapaswa kuwa na kipato. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho askofu wetu amesisitiza ni umuhimu wa sisi kumtumikia Mungu, kuwafundisha watu namna ya kufanya shughuli kwa mikono yao, pamoja na kueneza Injili ili kila mmoja aujue ukweli, maadili ya kijamii yakae sawasawa, ili kila taifa letu liwe taifa lenye amani, upendo na mshikamano.
Naitwa Mchungaji Daniel Mulesi, ni katibu wa huduma hii ya Shekinah hapa Tanzania. Kilichotufanya tuandae mkutano mkuu, moja ni takwa la kikatiba. Shekinah ni taasisi na tuna katiba yetu. Katiba inatuongoza kwamba lazima tuwe tuna mkutano mkuu kila mwaka, na mkutano mkuu unahusisha wachungaji wote wa Shekinah walioko mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tuliandaa mkutano mkuu kwa sababu moja ni takwa la kikatiba, lakini kama taasisi lazima watu wetu wakumbushwe malengo ya kuanzishwa taasisi, wapi tunaelekea. Tunapokaa hivi, kwa mfano wachungaji wamepata muda wa kutoa ripoti za makanisa yao 2022 mwaka uliendaje makanisani, nini changamoto, nini mafanikio, nini maono ya 2023. Kwa mkutano mkuu umekuwa muhimu kwa kujitathmini, tunaweza kujitathmini tunaendaje, lakini kamati kuu pia tulifanikiwa kutoa taarifa ya utendaji wetu wa 2022 na wapi tunaenda 2023. Kwa hiyo wachungaji wanapoondoka wameondoka na maazimio, wanajua nini kamati kuu inataka kufanya, yanakuwa ya kwetu sasa, sio ya kamati kuu peke yake. Na sasa taasisi inakuwa imeshikana, inajua wapi inaelekea. Na pia tumepata wakati wa mafunzo, wachungaji wamefundishwa mambo mengi mbalimbali kama walivyosema viongozi wenzangu. Kwa hiyo mkutano mkuu ni kwamba unatupa dira kama taasisi, lakini pia inatupa kujua nini kifanyike na mikakati gani itumike ili iwe hivyo.
Naitwa Mchungaji Vestina Richard Mamuya wa kanisa la Shekinah Mji Mpya. Nikiwa kama mshiriki wa mkutano huu wa 2022, kuna mambo mengi ambayo nimeweza kujifunza na nimenufaika nayo. Na nina imani ya kwamba kufika 2023 kuna mambo mengi ambayo nitaenda kuyafanya. Kisha pia washiriki wenzangu wote ambao wameweza kushiriki kwenye mkutano huu.
Yale mambo mengi ambayo tumeweza kujifunza kwenye huu mkutano waweze kuyafanyia kazi.